Kuyachambua moja baada ya jingine, tutakuwa kama tunaponda muda. Hapa niko nafanya tu review. Sasa jana tuliingia kusema kilindini kwetu ni wapi sisi wa leo, maana sisi sio akina Petro tena, sisi ni Petro wa karne hii, wa generation hii. Petro alipita, lakini neno la Bwana linabaki bado liko hai kwetu sisi ambao tuko leo, na kama jinsi ambavyo Petro ametumwa na sisi tumetumwa. Petro alitumwa Genezareti katika ziwa lile, lakini sisi tumetumwa katika ziwa la ulimwengu na la kiroho pia. Sifa kwa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kilindini kwetu ni wapi. Hivyo tulieleza kwamba kuna aina mbili za vilindi vikubwa kulingana na maandiko ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Tuliona Roho Mtakatifu alikaa juu ya vilindi vya maji, na nikaeleza hivyo vilindi jana. Nitavirudilia kidogo kwa sababu kulikuwa hakuna jambo nzuri ambalo lilijitokeza nililoliona, nikaona niruke baadhi ya mambo, na leo natamani nichukue baadhi ya mambo mengine. Huduma hizi tunapozifanya huwa kuna mashambulizi makubwa sana ambayo Mungu shetani huandaa ili kuvuruga kabisa, na kwa sababu ya hilo yanatakiwa kujipanga maombi ambayo mengine ni ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulieleza kwamba kuna aina mbili kuu za vilindi. Petro yeye alitumwa kwenye kilindi cha ziwa Genezareti. Tusome lile andiko. Nitaanza mstari wa kwanza katika sura ile ya 5 ya kitabu cha Luka. Maandiko matakatifu yanasema, aidha kuna anayeweza kunisaidia? Shukuru, uko tayari au na mtu mwingine? Nani? Mimi huwa sipendi wale watu wa kusoma kufanya na hapana. Ya, unaanza mstari wa kwanza unakuja unaishia mstari ule wa tuishie wa 9 tu.
Tunasoma kitabu cha Luka
Ya.
sura ya 5, tunaanza mstari wa kwanza.
Yeah. Ndio.
Tunasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. 2. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanatosha nyavu zao. 3. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. 6. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Na wote waliokuwa pamoja ushangao Yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maelezo yetu jana tulieleza mambo yaliyosababisha muujiza huu kutendeka. Kwa hiyo muujiza huu ulitendeka pale Kapernaum, watu wote wanaona. Kwa hiyo ni swala la kuzingatia sana, ili muujiza uwepo lazima kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaangalia aina za vilindi. Tunakuja kuona katika maandiko haya ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo hapa Roho alitulia juu ya vilindi vya maji. Uandishi wa Kiebrania unaturudisha tena kutuonyesha kwamba Roho ilitulia juu ya nini? Juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili swala lisikusumbue. Waebrania katika uandishi wao wana aina tatu ya kuandika text. Na hiyo ndio maana tukienda kwenye vyuo vya Biblia kuna somo ambalo linaitwa exegesis. Linakufundisha literature ya Waebrania katika kuandika kwao. Hivyo kuna wakati ambapo anaweza kuandika kwa mzunguko mrefu, akaacha akaandika kwa mzunguko mfupi, akaacha akaandika kwa kudokoa tu maneno machache machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ambapo maandiko yanaandikwa, palikuwepo hapakuwepo na sura. Sura zimekuja kuwekwa baadaye, karne nyingi sana baada ya uandishi wa wale walioandika wa kwanza. Sijui kama naeleweka vizuri sana. Kwa hiyo sura hazikuwepo, verses hazikuwepo, vimekuja kuwekwa baada ya Yesu Kristo ameshapaa, ameshaenda mbinguni, ndipo sura na verses vikawekwa. Kwa hiyo hao watu waliofanya hiyo kazi walifanya kazi kubwa sana ya kuanalyze, kuelewa na kuanza kuweka sura, baadaye kuweka mistari. Ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini? Huu mstari usikusumbue sana. Anachotaka kukionyesha hapa Roho Mtakatifu ni jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikaa juu ya vilindi vya maji. Kwa sababu hapa kuna Roho anakaa juu ya vilindi vya maji, tena Roho anakaa juu ya uso wa maji. Kukaa juu ya uso wa maji ni kuonyesha kwamba amekaa kwenye pla ya maji yote, lakini chini ya hayo maji yote kuna vilindi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Hili ni jambo la kuelewa, kwa sababu mara nyingi watu ambapo wanaeleza maandiko ya Agano la Kale wasipoelewa jinsi ambavyo waandishi wa Kiebrania waliandika, huwa wanakuwa na ushida sana katika kueleza maandiko mengi ya Agano la Kale. Tunakuja kuona nini? Kilindi cha kwanza, aina ya kwanza ni viwanja vya kiroho ambavyo Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anavisimamia, kama jinsi ambavyo tunaona katika andiko hili wakati wa uumbaji ambao unaitwa recreation, yaani Mungu kufanya upya mambo yaliyoharibika, uumbaji wa kale aliyokuwa ameumba. So wakati ambapo Mungu alitaka kutengeneza upya vitu vilivyoharibika baada ya flood aliyoileta, Mungu aliachilia Roho akae juu ya vilindi vya maji kufanya control, kwa sababu hiyo ndio wakati ambapo Lucifer alitupwa na flood. Aidha gharika hiyo hatujui ilichukua miaka mingapi. Gharika ya Nuhu ndio tunayojua ilichukua muda mgani, lakini gharika hii ambayo Mungu aliachilia juu ya uso wa ulimwengu kwa ajili ya kosa la Lucifer, Haijulikani hiyo gharika ilichukua muda gani. Roho Mtakatifu aliatamia vilindi vya maji. Na katika kueleza kwangu kule huko mbele ninakoenda, nitafunua tu siri moja ya haya mambo, lakini hapa ninazungumzia kwanza vilindi vya kiroho, vilindi vya kiroho ambavyo vinasimamiwa na Roho Mtakatifu ili kutuonyesha sisi mambo yaliyofichwa katika hazina za giza. Kuna hazina za giza ambazo ziko chini ya miguu ya Bwana Mungu wetu. Andiko la kitabu cha Zaburi ambalo nililiangalia jana likataka kunisumbua, lilikuwa pale pale na nirudilia tena. Ukiangalia katika ile verses ya 9 tunaweza tukapasoma pale. Aliye tayari anisomee 9 hadi 11. Ubeti wa 9 au 11, hadi 11. Soma
Zaburi ya 18.
9.
9, Zaburi ya 18 9 hadi 11.
Ndio. Zaburi ya 18 9 hadi 11, Biblia inasema hivi.
18 9 kwa 11.
Biblia inasema aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. 10. Akapanda juu ya kerubi akaruka. Naam, aliruka upesi
Mabawa.
juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Akiwa katika giza la mawingu mazito yaliyojaa maji. 12.
Nilisema 11.
Oh, asante.
Kwa hiyo usitafasiri ya kwamba mbinguni kuna giza la dhambi. No. Hili ni giza la kuficha siri. Na hili giza linasababishwa na miali ya moto ambayo ukiangalia wewe macho yako yanashindwa kupenya. Unaona moto unaanza kugeuka kwa rangi ya blue. Kuna moto ambao unakuwa ukiwa mkali sana unaona unaanza kubadilika kwa rangi ya blue. Na maandiko yanachambua sana habari za hiyo giza, kama tukienda kuangalia uchambuzi wa Biblia jinsi ambavyo marabi wa Kiebrania wanaeleza giza ambalo liko kwenye miguu ya Mungu. Ni tofauti na giza ambalo ni ashirio la dhambi, ni tofauti sana. Hili ni giza ambalo linaashiria siri. Sifa kwa Bwana.
Amen.
Ni giza ambalo linaashiria siri. Hivyo utakuja kuona vitu viwili. Cha kwanza, manabii wote ambao wameshapata maono ya kumuona Mungu huwa hawaoni, hawaclarify kila kitu. Kama vile ambavyo wewe unaniona nageuka kila upande unaniona. Na ndio maana wakati ambapo Moses alitamani kumuona Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 33, Mungu alimwambia hata kama nimekupa hiyo neema lakini hauwezi ukaniona ukaishi. Kumbe mimi nitaweka mkono mahali hapa ambapo pananifanya wewe unione. Nitaweka mkono nipite kwanza, alafu utaniona kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika maandiko ya Kutoka 33. Kwa hiyo manabii wote ambao wanapata maono, Mungu anawapa neema ya kuona enzi yake. Hakuna nabii ambaye amefunuliwa Mungu alivyo. Never, hayupo. Mungu anawaachilia kwa kipande kidogo. Ndio maana utakuja kuona maandiko ya kitabu cha Yohana Mtakatifu anasema neno moja. Yohana sura ya kwanza utakuja kuona katika mstari wa 18. Soma pale.
Yohana sura ya kwanza mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Asante. Hakuna, hata kama Isaya katika sura ya 6 wakati wa kifo cha Uzia mwaka ule baada ya kifo chake, Isaya akapata maono ya mbinguni kumuona Mungu kwenye kiti cha enzi.
Hakumuona Mungu alivyo kama hivi unavyoniona, nina shati ina vishikizo na mimi ninakuona una koti ina vishikizo, una saa. Mungu haruhusu hicho kitu, kwa sababu akikupa macho ya kuclarify ungeweza kuona mwanaye aliye kwenye kifua cha baba. Na wote manabii, hakuna nabii kwenye vitabu vyote vya divinity ambao wameonyesha kwamba Yesu zamani alikuwa kwenye kifua cha baba. Ndio maana wanatheolojia wote hawa wanajitupa huko, hawa wanajitupa huko. Wengi wanakubali Yesu Kristo ni mwana pekee, wengine wanasema Yesu ni malaika. Haujawahi kusikia kuna watheolojia wanasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hana mwana, ni malaika ambaye amepewa cheo cha umwana. Haujawahi kusikia hiyo? Kwa sababu gani? Tatizo la kuunderstand, kuelewa viwango vya maono inatokana na neema ambayo Mungu ameachilia. Na kama Mungu hakukuachilia viwango hivyo vya kuelewa, neema ya kuelewa viwango vya maono fulani, utakuwa na shida katika yale maono. Maono ya kiti cha enzi yanabeba uzito mkubwa sana. Unanielewa? Sasa katika uwanja huu wa kiroho ambao kwenye kiti cha enzi Mungu yuko, watu hawamuoni vyovyote alivyo, kama hivi tunavyoonana hapa. Ninamuona ndugu Shukuru pale anavaa shati gani, ninaweza nikaieleza kila kitu, kila kitu, kila kitu. Hapana, mwingine anaona ni joho tu, lakini haoni ile joho ni ya aina gani, ni ya matiere gani. Kwa sababu kama naona Shukuru, mtaniuliza alikuwa na shati ya aina gani, nitaeleza naona ile ilikuwa ni cotton na polyester ndani yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo ninavielezea kutokana na jinsi ambavyo nimemwona. Sasa kwa Mungu sivyo. Sivyo. Sasa unakuja kuona nini hapa? Jambo lingine, kwa sababu hilo tunazungumzia aina ya kwanza ya vilindi. Hii ni aina ya vilindi ambavyo Roho Mtakatifu anasimamia. Jana nilisema kwamba aina hii inaingiwamo kwa njia pekee ya maombi tu. Maombi. Kama ukiwa wewe ni mtu ambaye hautaki maombi, hauwezi kuingia katika vilindi hivi vya kiroho vinavyosimamiwa na Roho Mtakatifu ili kuwapa watu maono. Na maombi haya nilisema ni maombi ambayo ni maombi yanayosababisha mapenzi ya Mungu yaonekane duniani. Ni maombi ya mawakili, watumishi wa Mungu mawakili. Na pale jana nikaeleza, nikatofautisha haya maombi. Nikasema kwamba maombi haya yanayosababisha mapenzi ya Mungu ni maombi kutokana na maandiko ya kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ni maombi ambayo unayaomba wewe ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Nikaeleza aina mbili za ushirika wa Roho Mtakatifu. Aina ya kwanza ni ushirika kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Lakini kuna aina ya pili ya kwenye maombi ya kupatana naye kwa ajili ya hitaji lako ulilo nalo moyoni na lile ambalo Roho analileta kutoka kwenye kiti cha enzi linalokubaliwa kwa wakati ule kwamba hili likiombewa litatendeka. Hivyo ndio ilivyoeleza jana. Kwa hiyo nikaeleza hilo jambo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hili ni jambo muhimu sana kujua wakati wowote tunapoomba tunatakiwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Hakuna tunachoweza kufanya katika vilindi vya kiroho bila kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna, hakuna. Sasa tunakuja kuona, nilisema vitu vingi ambavyo vingine niliviacha na mpaka leo niliona kuna vingine ambavyo niliviacha. Ninaweza kuchukua huu mfano ambao ni wa Mfalme Koreshi. Utakuja kuona Mfalme Koreshi katika kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 3. Mungu alitabiri kuhusu Koreshi miaka mingi Koreshi hajazaliwa. Kwa kinywa cha Nabii Isaya akatabiri kwamba atazaliwa Masihi wake Koreshi. Ndiye ambaye atafanya nini? Atakubaliwa kufungua hazina ya giza kwa ajili ya watu wa Israeli. Hazina ya giza ambayo Koreshi ameambiwa ni tofauti na hii. Nimechukua hili nipate kukuelewesha. Cha kwanza kukuondolea tashwishi kwa sababu ya andiko hili. Cha pili kukuelewesha haya mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa wakati wa Koreshi, hazina za giza Zilikuweje au zilikuwa nini? Kwa wakati wa Koreshi, hazina za giza zilikuwemo, zimewekwa katika utawala wa kila nchi ambayo ilikuwa inateka nchi zingine. Kwa mfano, nchi ya Babeli ilikuwa na hazina mbili. Kulikuwa hazina ya kifalme, lakini ni ya giza. Ina maana kwamba wafalme wengine hata kama ni wafalme hawana ruhusa kuingia. Na kuna hazina ya kifalme ambayo mtu mwingine yote akija anaweza kukubaliwa kutokana na heshima, aingizwe mle, aonyeshe vitu vilivyomo. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Wakati ambapo Babeli imeenda kuteka Jerusalem, wameleta vyombo vya Jerusalem vya hekaluni vikaja kuwekwa katika hazina hii ya giza, na hakuna mfalme aliyeruhusiwa kwenda kuchukua vile vyombo na kuvitumia kama anavyotaka. Aliyefanya hivyo tu alikuwa ni mfalme nani? Katika sura ya 5 ya kitabu cha Danieli alikuwa nani? Katika sura ya 5 ya Danieli? Hapana, sio Darius. Alikuwa Belshaza,
Belshaza.
na ndiye aliyekomesha ufalme ukaishia hapo wa Babeli, ampira ikaishia pale. Aliingia mle akachukua vile vyombo akavileta kwenye karamu, kwenye banquet yake na masuria wake, wakaweka divai, wakaanza kutumia. Mungu akasema hilo haiwezekani, haiwezekani. Malaika akaja akaandika mene mene tekeli na peresi. Watu wote waliomo mle wakaona mkono unaandika kwenye ukuta, mene mene peresi. Watu wakashtuka, tunaona mkono mfalme unaandika, kuna nini? Mfalme akaita haraka wachawi na wengine na wengine Wakaldayo, njoni, hebu nisaidie, someni, someni, nipe tafsiri. Wakashindwa kutoa tafsiri. Wakasema hapana, kuna mtu. Nani? Danieli. Danieli akachukuliwa, akaja akasema, oh, ufalme wako umepimwa kwenye mizani ya mbinguni, imeonekana haufai na ufalme wako umekwisha. Na baada ya hapo vita vikaingia, ufalme ukaishia pale, akafa na watu wengine wengi wakafa. Ufalme ampire ya Babeli ikaishia pale. Kwa sababu gani? Aliingia mahala ambapo hapakuruhusiwa. Jamani, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hili andiko linakuonyesha nini? Linakuonyesha kwamba aliyeruhusiwa alikuwa ni Koreshi, ndiye ambaye kwa wakati wake sasa alipoinuka akaingia akatangaza kwamba Israeli mnatakiwa mrudi kwenu, muende kujenga mji wenu, muende kumjengea Mungu wenu nyumba. Na akaingia katika ile hazina ya giza, akafungua, akatoa vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeletwa kutoka kwao na katika hekalu, akavichukua akawapa akina Ezra na Zerubabeli, nendeni. Mtu wa kwanza ambaye aliyeenda alikuwa ni Zerubabeli. Ameenda na kundi la watu kama 49,000 ama 50,000 hivi. Zerubabeli. Wa pili akawa Ezra, wa tatu akawa Nehemia. Sina muda wa kuchambua huko, niko naingia kwa mambo ya kiroho. Ninakupa picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Koreshi alikubaliwa, akachukua vile vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, awape hawa watu vinavyotoka kwenye hazina ya giza. Hii inatufundisha kwamba tumepewa nafasi na Mungu kuingia katika hazina za giza, lakini kuna vitu, kuna miiko ambayo tunatakiwa tutunze. Kuna miiko, na kwa sababu ya kutokutunza miiko tunafanya huduma nyingi kuomba Mungu, lakini hatufiki mahali ambapo Roho Mtakatifu anatukusudia tufike. Hatupafiki. Na tunatakiwa tuwe na tahadhari katika hili. Taifa lolote ambalo lilitembea na Mungu na likawa indiscipline, Mungu hakufurahia hilo taifa. Na kizazi chetu, watoto wetu ambao tumekuja nao kutoka Afrika kufika hapa, hiki kipindi ambacho tunacho ni kipindi cha digital. Wa vijana wetu wa kiume wa kike wote wanakuwa kwenye masimu, wanaingia Facebook, TikTok, wanaenda kuona picha mbaya huko. Anaspendi muda mrefu sana anaangalia picha. Sasa anapokuja mbele za Mungu, kama hakuondoa ile mindset, haiondoi, anampa shetani nafasi katika ulimwengu wa roho kumshtaki.
Na kanisa kupata shida mbele za Mungu wakati yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Sijui kama naeleweka vizuri. Na hivi ni vita ambavyo tunavyo sisi ambao tumekuwa wa umri ulioendelea. Tuna vita dhidi ya hao ambao wana umri ambao ndio unaanza kuinuka inuka. Ninyi mko vizuri kwa sababu katika swala la kuelewa teknolojia mko vizuri, lakini mko kwenye hatari kubwa ya kuangamia, kwa sababu huko mnakogusa kwenye teknolojia huko, teknolojia kwa Kiswahili ina maana ya teka linalokujia, teka linalokujia. Yaani kuna teka ambalo linawajia, mnaenda kutekwa kule. Na kama unaingia huko kwenye vyombo vya teknolojia na haujipangi na Mungu, unazama kule, unafungwa huko bila wewe kujua. Ndio maana utakuta kuna wengi unaweza kumwambia nipe simu yako. Ah, simu yangu mtu mwingine agusi. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo anaona ni fedheha mtu mwingine kuona, ni siri yake. Sasa ni siri yako, lakini hauna siri na Mungu. Haumfichi Mungu, haumfichi. Sasa utawezaje kuingia katika vilindi vya kiroho na ukubaliwe huko? Sasa jana nilikutoa hapo. Hii ni sehemu muhimu sana ambayo tuieleze. Jana niliweka mfano na nitataka niweke huu mfano tena. Sijui kama kuna viti ambavyo viko wazi tuvichukue vinne, nitoe mfano haraka haraka. Vinne ambavyo viko wazi. Nisaidie kupanga hivi vitu pale mbele pale. Yeah, natosha. Jana nilieleza kwamba vilindi hivi vya kiroho vinavyosimamiwa na Roho wa Mungu vina viwanja vyake vinne. Kiwanja cha kwanza ni kiwanja cha mwanadamu. Huyu mwanadamu ana mwili unaoonekana na ana roho isiyoonekana, ambamo ndani mna mawazo, mna fikra. Hivi nilivyo hapa unaniona, lakini hauoni mawazo yangu. Na kuna tatizo katika hilo swala, kuna tatizo hapa katikati. Kabla ya kuingia kwenye kiwanja hiki kuna beria. Beria hii ni wakuu wa wafalme katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi kwenda mstari wa 12 tu utakuta mstari wa 11 anaeleza kuna makundi manne: kuna falme, kuna wenye mamlaka, kuna wakuu wa giza na kuna mapepo, majeshi ya mapepo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukija katika maandiko yanaeleza wazi sana kuhusu hii beria. Hii beria inafanya kazi gani? Hii beria inafanya vita katika sehemu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ni ndani yako wewe mwenyewe. Hatuna mahali kwamba tuna vita, tusome kitabu cha Efeso kwamba vita vyetu ni vya kiroho, tutapigana na shetani. Hebu twende kuchukua silaha, twende vitani. Ndio tunaenda wapi? Naenda vitani. Unaenda kupigana yeye, naenda kupigana shetani. Nitamkuta wapi? Mapepo nitawakuta wapi? Ni ndani. Kwa hiyo kabla ya kutoka nyumbani mwangu mimi, yawezekana nimetoka na huko nimeshashindwa ndani.
Yes.
Na kuna mhubiri anahubiri na ana vita, lakini humo ndani alishashindwa. Kutokana na nini? Na mawazo na fikra kuwa mbaya. Ukikubali fikra zako kuwa mbaya, umeshashindwa tayari. Sijui kama unanielewa. Unaipata vizuri? Kwa hiyo vita vya kwanza vimo ndani yako. Na anatumia nini? Mawazo yako, fikra zako. Vita vya pili viko katika ulimwengu wa roho, unapotaka kuingia kwenye vilindi, viwanja vingine. Kiwanja hiki cha pili ni kiwanja cha malaika. Kuna malaika wengi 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 mno. Makundi haya ya malaika yanapangwa katika masafu. Kuna malaika ambao wako wale pale kukupokea, kukuonyesha maono, lakini pia kuna malaika ambao wako hapo kuleta jumbe kwa wanadamu ambao wako duniani. Ni hivyo. Akina Gabriel ni kundi ambao liko hapo kuleta jumbe duniani. Lakini kuna malaika wengine ambao ukiona uso wake unatishika. Sababu kuna malaika ambaye yeye mwenyewe tu anabeba sura nne.
Macho mwili nzima una macho, mwili nzima huwa hageuki hivi. Akitaka kwenda huko anaenda, akitaka kwenda huko anaenda, anaona, akitaka kwenda huko anaenda, akitaka kuondoka kwenda huko anaenda, akitaka kwenda huko anaona yaliyoko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanatofautiana, wanaanza malaika wa mabawa manne, mabawa mawili, mabawa manne, mabawa sita, mabawa nane, mabawa mwili wote. Sasa sina muda wa kuchambua hayo mambo. Niko ninataka kueleza tu viwanja vya vilindi katika ulimwengu wa roho. Sasa hapo unapoingia katika ulimwengu wa roho, unaomba, umetoka kwenye mawazo, umeenda vizuri kuingiza akili zako zote na mawazo kuelekea kiti cha enzi katika maombi. Unaingia katika viwanja vya malaika. Katika hivyo viwanja tunakutana na pepo za neema. Ndio vya kwanza kabisa. Na ndio sababu kanisa linatakiwa lifundishwe unabii, kwa sababu manabii wa Agano la Kale walikuwa wameweka darasa. Lakini sisi watumishi wa Agano Jipya hatuweki darasa. Tunadanganywa na watu wanaosema kwamba unabii ni karama. Kuna aina mbili za nabii. Kuna nabii ambaye ni wa karama na kuna nabii ambaye amewekewa mikono akapokea kwa yule aliyemwekea mikono. Ukisoma katika maandiko ya kitabu cha Warumi sura ya kwanza sura 11, Paulo anawaambia Warumi kwamba nataka nije kwenu niwape karama. Sasa kama karama inaachiwa Mungu tu kuileta, mbona Paulo ananyosha mkono watu wanapata karama? Problem tulio nayo ni kutokuwa na uelewa wa kuzamilia maandiko, tujue maana ya kiroho ya ile andiko. Na inatufunga katika uvivu wa kutokufanya kile ambacho Mungu anataka kati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wana kazi ambazo wanazifanya nyingi sana, na haikuzuii kwa sababu hawa malaika hawa kutokana na maandiko ya Waebrania 1:14 wote ni wajumbe wa Mungu ambao wanatumwa kwa wanani? Wanadamu. Wanadamu ambao waliompokea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna haja eti unaomba na unaona unaanza kupata pepo za neema na kuanza kujazwa pale. Usiishie hapo. Anza kumuuliza Bwana, kama ni wewe nipe neno, nipe neno, nipe kila ambacho unanitakia kwa leo Bwana. Utaona unaanza kuzama tena unaenda. Ndio maana nikasema jana kwamba mfano wa mtu ambaye anazama ndani ya ziwa, hauwezi ukajitupa kwenye kilindi na ukaenda moja kwa moja chini. Hapana. Ukitoka kwenye mtumbu unajitupa, utakaa kwanza juu, alafu ndio unajipanga sasa unaenda, si ndivyo? Wale ambao walitoka kwetu walikuwa wanaogelea. Ulikuwa unatoka ndani ya mtumbu na maana moja kwa moja unaenda kwenye kilindi chini? Hapana, haiwezekani. Unajitupa, unakuwa juu, ndio unajipanga unaenda. Na kama kilindi ni kikubwa tena hapo tena unaongeza nguvu spidi unaenda. Na unaogopa kwamba pumzi isikuishie haraka hujafika kwenye unataka kufika. Maana sisi tulikuwa tunaanza kuzingua makila kule chini kama yamekwama. Ndio naeleza mambo ambayo nilikuwa nafanya. Unaangalia kilindi kilivyo, ninaweza kukaa dakika kadhaa huko ili kwenda kukwamua, naweza. Unatoa nguo, unaenda. Unakwamua, unarudi, unaambia kokoteni, nimekwamua. Kwa hiyo hata kama unakutana nao na umepata pepo za neema, wamekufikia malaika, kuna wale ambao wanakupeleka katika maono kadiri ya neema ya Mungu aliyoweka na kile ambacho anachotaka uonyeshwe, wanakupeleka kwenye maono. Lakini kama hakuna chochote, wewe endelea kuomba ili uende kufika kwenye kiti cha rehema. Maombi yako yafike kwenye kiti cha rehema. Kwa hiyo nilisema hiki kilindi kinachofuata, kiwanja kinachofuata ni kiwanja cha enzi ya Mungu ambacho kina mbingu nyingi. Ndio maana ukisoma maandiko ya marabi katika vitabu vyao vinavyoitwa Talmud, ukisoma ukiwa na nafasi nzuri, kama kuna biblioteka ambayo ina vitabu hivyo na unajua Kiebrania, utaelewa mambo mengi sana kuhusu ideology yao kuhusu mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa kuna mbingu nyingi nyingi sana. Katika maandiko ya Wakorintho waraka wa pili, Paulo anasema kwamba yeye alipelekwa hadi mbingu ya tatu, akaonyesha mambo ambayo Haruhusiwi mtu kuyasema. Na hivyo akakaa kimya, hakuja kumwambia mtu. Hata wakati alipokuwa anataka kuyaandika alisema kwamba namjua mtu, sijue kama alikuwa katika mwili au katika roho. Anaficha wasije kumuuliza huyu mtu alikuwa ni nani. Kwa hiyo unapofika kwenye enzi hii, kuna mambo ambayo hautaonyeshwa, kuna mambo ambayo utaonyeshwa kutokana na neema ya Mungu ambaye anaweka juu yako. Kwa sababu katika haya mambo ya kuingia ndani ya vilindi kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Ingawa pamoja na kwamba kuna barriere hapa, ingawa kuna barriere, lakini sisi tunaomwamini Yesu Kristo tumepewa neema ya kipekee ya kusambua hii barriere. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa neema ya kipekee. Wakati wa akina Danieli, Danieli anaombea taifa lake, anachukua mafungo ya muda wa siku 21, wiki 3, anaombea taifa lake. Malaika Gabriel akamjia akamwambia, nimetuma tangu ulipoanza kuomba tu, ulikopoweka nia kuanza kuomba nilituma nini. Hii inakuonyesha kwamba maombi ya kukusanya nia vizuri na kushirikiana na Roho huwa yanaanza kujibiwa tangu ulipoanza. Sasa yatakawia majibu kukufikia kutegemeana katika ulimwengu wa roho kuna vita vya aina gani dhidi ya yale majibu ambayo Mungu analeta kwako. Sasa Danieli, malaika Gabriel anakuja kumwambia kwamba nilipotumwa nimekawizwa na mkuu wa wapi? Wakuu wa wapi? Wa Uajemi. Sijui kama naeleweka vizuri. Mnanielewa vizuri? Wa Uajemi. Hebu turudi kwanza kwenye andiko uone. Maana tuseme kwa mdomo tu. Turudi kwa andiko. Sura ya 10 Danieli. Mstari uanze mstari wa 11 uishie mstari wa 13. Danieli sura ya 10 uanze 11 13.
Danieli sura yake ya 10, 11 hadi 13.
Yeah.
Biblia inasema, akaniambia, e Danieli, mtu apendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa.
Ndiyo.
Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu,
Ishia hapo. Tangu siku gani?
siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu.
Ya kwanza ulipofanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya ushirika na Roho Mtakatifu hujibiwa unapoanza. Mungu anaangalia ufahamu, fikra zikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni muhimu sana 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 waombaji kujua tunapoomba lazima fikra zetu ziwe zimetengenezwa vizuri. Kwa sababu tunapoomba Mungu haangalii kwamba mimi ni reverend, mimi ni bishop, je, ninayeangalia makanisa yote ya Kimethodist hapa USA. Mungu haangalii. Mungu haangalii historia ya kwamba wewe umeokoka tangu mwaka wa 950. Mungu haangalii historia. Mungu anaangalia utayari wa fikra kwa ajili yako ukoje. Sifa kwa Bwana. Kwa hiyo malaika anakuja kumwambia tangu siku ile uliotia moyo wako ufahamu nilituma. Endelea sasa tusikie.
Tunarudia tena. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wake wa 11. Tuanzie hapo.
Hilo naweza pale.
Okay. Au tuanze
Wewe shuka chini, shuka chini. Shuka chini.
13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alifanya nini?
alinipinga siku 21.
Bali
Bali tazama, huyo Mikaeli Mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Nami pamoja na wanini?
Wafalme wa Uajemi.
Kuna plural ama kuna singular pale? Ni umoja ama uwingi?
Plural. Uwingi. Wafalme.
Juu ameanza na umoja, chini anakuja kuweka uwingi. Kwa nini? Huo ndio uandishi wa Kiebrania. Hawa ni wafalme. Mapepo ambao yanayohusika na ampiri wanaitwa wafalme. Kila nchi vile ilivyo Kongo ina wafalme wake, Rwanda ina wafalme wake, hii nchi ina wafalme wake. Sifa kwa Bwana. Kila nchi. Na Mungu akiachia neema ya kukuonyesha atakuonyesha. Mimi kuna mambo ambayo nilionyeshwa na Mungu kuhusu hizi falme za hii nchi. Niliona nikaandika, nikaambia usieleze mtu hata mmoja hivyo vitu. Ukithubutu utakufa. Nikaweka siri. Na kuna vitu vingi ambavyo huwa ninaona katika kutembea, naona hiki ndio kile ambacho nilichokiona mwenyewe. Kila nchi, kila utawala una president, una waministri na kuna ambao wanahusiana nao. Halo, tuko pamoja? Sasa wakati Danieli anaombea nchi yake ifunguliwe, watu wake wafunguliwe waende kwao, anaomba akiwa Babeli, akiwa Uajemi. Maana Babeli utawala umeshaporomoka. Ni wakati wa Uajemi sasa. Anaombea watu wake kurudi kwao. Miaka 70 imeshaenea. Anaomba, anaomba. Mapepo wa ile nchi wanakuja kuzuia malaika Gabriel asitoe majibu kuleta kwa Danieli. Akawize. Akawize. Ndio maana wakati ambapo unaomba na unaona haujajibiwa, usiseme lolo kuna wala hana yatosha. Wanaomba yake huko. No. Hayo ni maombi ambayo hayakubaliwi katika ulimwengu wa roho. Mungu huwa hapendi maombi kiporo. Wewe sema kwa leo nimeishia hapa, kesho nitakuja kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme kwamba Mungu atajibu kwa wakati wake. Usifanye kitu kama hicho, ni kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Haujui kiwango gani cha vita ambacho uko katika ulimwengu wa roho, hilo jibu ama hitaji linaingia katika mapambano. Na ndio maana Danieli aliendelea na maombi mpaka pale ambapo Gabriel akaja akampa majibu, akamwambia kwamba nimepambana, wakuu wa Wajemi, wafalme wa Wajemi walinipinga nisije kukupa majibu. Na mara nyingi katika mahitaji mengi, mahitaji yanayobeba hatima zetu mara nyingi huwa hayajibiwi papo papo. Mengi yanachukua muda, yanatakiwa uendelee kuomba kwa sababu kuna vita, kuna vizuizi, na hivyo vizuizi vinatokana na sababu mbalimbali. Kwa huyu Danieli, hawa walitokea, hao mapepo wakuu hawa walitokea kwa sababu hawakutaka Israeli ikombolewe, warudi kwao, waende kuwa taifa ambalo liko independent. Hawakutaka hicho. Lakini Mungu alikuwa ameshaidhinisha kwamba muda alioutangaza wakati wa Yeremia umekamilika, inabidi hao watu warudi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwetu sisi utakuja kuona kuna kitu. Kitu gani? Tukisome katika maandiko ya Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Waefeso 2:6. Usikilize hilo andiko. Sijui kama nitapata nani ana Biblia ya Kiingereza. Ndugu aliye na French, unayo ile French yako? Biblia ya Kifaransa. Okay. Fungua pia utasoma kwa Kifaransa. Nani ana Kiingereza? Unayo? Ni Thompson NIV. Jaribisha na NIV. Aanze kwanza yule. Anza yule, utakuja wewe amalizie Waswahili. Kuna kaneno ambayo nakatafuta. Niangalie kama wanakagusia hizi Biblia kama wanagusia. Nimesema Efeso sura ya 2, nenda tu toka kwa Wakorinto nenda Galatia kisha unafika Efeso. Umepata eh? Sura ya 2 mstari wa 6. Microphone iko pale.
Sura ya pili mstari wa 6 kwa Efeso.
Waefeso sura 2 mstari wa 6.
Nenda, kuna kitu ambacho nakatafuta pale kwa hizo lugha.
Ndio. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ.
Dans les lieux, hapa anasema dans les lieux célestes. Ishia pale. Nachukua ile les lieux célestes. Kuna plural au kuna singular? Kuna plural. Asante, asante. Anaenda vizuri. Kuna kitu kingine kamebaki. Tuende kwenye English tusikie.
We read
Chukua microphone.
Ephesians 6, chapter 2, verse 6. Read in Jesus' name. And raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus.
Oh. Thompson anaeleza vizuri. Thompson anaeleza heaven's realms. Heaven realms. Hiyo realms ndio nilikuwa natafuta.
In heavenly places.
Hapa hapo ambacho amesema hapa. Ina maana nini? Niseme tu kwa Kiswahili. Hebu soma kwa Kiswahili ili nitoe tafsiri mara moja.
Kwa Kiswahili nasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Akatufufua pamoja naye katika Kristo. Thompson anaeleza huyo anasema dans les lieux, les lieux pluriel. Anaenda vizuri. Dans les lieux ni kama ile Kiingereza nilikuwa natafuta. The heaven realm, yaani viwanja vya ulimwengu wa roho. Sasa kuna kuketishwa kwao katika viwanja vya ulimwengu wa roho.
Kuna King James labda brother inaweza kusaidia.
Nenda tusikie. Nenda tusikie. Maana hiyo ni ya muhimu sana wewe kuelewa. Ni ya muhimu sana. Tena sana.
King James has said this, and has raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Ni huyo huyo. Kwa hiyo tuchukue viwanja, uwingi viwanja.
That's so.
Kiwanja hiki, kiwanja hiki, kiwanja hiki, kiwanja na vingine. Sasa anakuketisha wewe ukae kwenye viwanja vyote hivi na kutangazwa kwamba wewe ni mfalme pamoja na Kristo. Katika ulimwengu wa kugusa, mwanadamu hawezi kuketi katika viwanja, anaweza kuketi katika kiwanja. Sio kama unanielewa. Hiki ni kiwanja, unaweza kuketi hapa, lakini hauna uwezo wa kuketi hapa kote mpaka kule. Haiwezekani. Utapasuka. Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu tulipoamini na kuambatanishwa na Yesu, maana sio kuamini kwa kuamini tu, nimeamini na unakuja na baada ya hapo kesho kesho kutwa unaanza na mambo yako. Hapana. Ni kuamini kwa kuzaliwa mara ya pili, spiritual change. Hao ndio wanaosema kwamba Mungu anawafufua na kuambatanisha na Yesu na kuwaketisha katika viwanja hivi. Kama ni wewe, wakati huo anakuambatanisha na Yesu na kukuleta na Yesu Kristo kukufufua, kukuweka wewe kwenye kiti chake cha enzi kwenye viwanja vyote hivi na kutangaza katika hizi mbingu kwamba wewe ni mfalme. Hivyo sasa hii beria haina kazi kwako, kwa sababu wewe umepewa mamlaka kwenye viwanja vyote hivi katika ulimwengu wa roho. Hiki kiwango ni kiwango ambacho kinazidi upana wa understanding zetu, lakini hivyo ndivyo ambavyo Mungu amefanya. Na ukizama kuambatana na Yesu Kristo vizuri, una mamlaka ya kuamuru na mbingu zikakubali, kwa sababu wewe umetangazwa na Mungu mwenyewe ya kwamba wote wale ungewe tunge mao abe changi wema abe changi wema. Ndio maana manabii wa wakati huu wanatakiwa waelewe sana haya maandiko, ni ya muhimu sana. Na manabii wale ambao wametumwa waende kuvua walimwengu wanatakiwa wayaelewe, kwa sababu kuna mamlaka maalum wameyapewa kwa ajili ya ulimwengu. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo, nimepewa mamlaka yote mbingu na duniani, na nimewaambia nendeni sasa. Kwa hiyo unapotaka kwenda lazima kwanza uambatane na Kristo ndipo uende. Usipoambatana na Yesu utaenda na kufika kule utamezwa. Unanipata vizuri?
Kuna mishonari mmoja ambaye alitoka Ireland anaenda kuhubiri kwetu miaka ya nyuma, ilikuwa bado zaidi. Akafika Bukavu, akatumwa akaenda kusimamia makanisa pale Kama. Akatoka Kama akaingia Burega kabisa. Akafanya kazi ya Mungu. Watu hawaongezeki kanisani. Watu hawaongezeki kanisani. Wakati yule anaanza kutembelea wale Wakristo wachache alionao, akauliza baadhi ya Wakristo, sisi tunafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, ni missionary wa ngozi nyeupe kutoka Ireland. Watu wa mji hawaongezeki, hawaji kwa Yesu, kuna nini? Yule mama akasema, kuna neno usilojua. Ukilijua hilo neno, kanisa hili litajaa, utashangaa. Unaweza kuniambia hilo neno? Sasa nitakwambia, lakini kwa masharti. Kweli mimi mchungaji wako kuna masharti. Akasema kwa hili masharti. Sema unatakiwa kuniambia. Mzee akajipanga, akaja na mazawadi akamletea. Nataka uniambie ile neno. Akasema unataka nikwambie kweli kweli? Kweli kabisa nikwambie. Sema kanisa litajaa na utashangaa. Niambie. Akamwambia, sisi Warega, ukitaka kanisa hilo lijae, njoo tu uingie kwenye Kimbirikiti chama chetu. Ukiingia kwenye chama chetu cha Kimbirikiti, ukisoma Kimbirikiti, hilo kanisa litajaa. Kweli nikija kukisoma nitarudi kwenye mambo ya Mungu kufanya. Haina shida, utafanya mambo ya Mungu vizuri. Nitakuja. Akaingia kwenye Kimbirikiti, akafundishwa miiko ya Kimbirikiti yote. Akaambiwa hivi, umemaliza, unatakiwa sasa utoe kuku ili tukupe certificate. Akasema kuku tu haina shida. Akadhani ni kuku ya kuku, akaenda kuzizoa sokoni akamletea. Akasema mimi nakushangaa, mimi ni mjumbe tu, haya mambo siyafanye mwenyewe. Sio kuku huyu, kuku kabisa, kuku. Wewe nenda kufikiria kwanza kuku. Wewe si ni mtu mzima, fikiria. Sasa mimi najua huyu ndio kuku uliyeniambia. Hapana, sasa nimeleta mmoja, nimeleta nyingi. Kuku sio hawa wa kufuga. Nisikusumbue. Kuku wanayeombwa kule kwa Kimbirikiti ni kuku mtu wa jamaa lako, aidha mkeo, aidha mwanao. Nikiwapa mtaenda naye wapi? Ataliwa na wewe utamla pia. Ina maana nisijaelewa. Hili ndio somo. Kilichoishia yule missionary mke aliuawa na huduma ikaharibika. Na sio hilo tu, kuna watumishi wengi ambao wanatumwa kwenda kuvua watu kilindini, lakini kama hawakutoka na ushirika mzuri na Yesu, kule kilindini wanazama, wanamezwa na kilindi. Tunapotaka kueleza watu kuvua samaki za Yesu, lazima tueleze haya mambo, kwa sababu kuna vilindi vya kiroho vya aina nyingine ambavyo vinaweza kumeza watumishi wa Mungu na wanamezwa na wewe unawaona. Hivyo tunaelewana vizuri sana. Kwa hiyo haya mambo ni ya muhimu sana. Sisi ambao tumezaliwa mara ya pili na kuambatana na Yesu Kristo, Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha katika viwanja vya ulimwengu wa roho, kutangaziwa kwamba sisi ni wafalme. Kwa hiyo hakuna haja ya hawa wafalme, mapepo, wakuu wa mamlaka kutuzuia. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Siku moja nilikutana na mwalimu mmoja anasema kwamba katika kuamuru mapepo inatakiwa kutumia sauti kubwa. Hapana. Na ndio kitu ambacho utakuwa tunafanya wakati tunaombea magonjwa. Utakuta kuna wengine wanaombea magonjwa kwa jina la Yesu na kutikisa na kutikisa na kona ni kugeuka na geuka. Male maichi no kale makala maroho. Nguvu za roho zikiwepo. Nilikuwa ninaona sana huduma za mzee Kileme pale Kalemi. Reverend Kileme hawezi kumwona naomba kwa jina la Yesu, hawezi kuona hivi. Kwa jina la Yesu ninasema wewe pepo ondoka. Wewe kichwa muondoke. Mtoke huyu mtu. Umeshatoka. Wewe kwa jina la Yesu hapa anamaliza maombi. Mshukuru Mungu. Mamlaka hayatokai na sauti, mamlaka ni ya kiroho. Na unapotamka yale maneno yanabeba mamlaka.
Kwa sababu mapepo ni roho, na mamlaka ya roho yakiwa ndani yanatoka katika lile neno, yanafanya kazi. Hahitaji mpaka sauti iwe kubwa, kwa sababu kuna mamlaka na kuna anointing, kuna upako. Na kama una mamlaka lakini Mungu hakuachia upako wa kufanya kitu, utafanya mpaka sauti inapanda lakini hauoni kitu. Sauti inapanda, kitu hakionekani. Twasijame ihomba ihomba lushena maua lushena maguta chile na maje ete byose byose pale mayichi ta uli upako wa roho taruhusu hiyo moyo taruhusu. Akiruhusu ni muda mfupi tu, ni muda mfupi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukiwa tutazungumza hapo mbeleni habari za kuendea mataifa samaki walio katika vilindi, tunatakiwa tuelewe haya mambo vizuri sana, sababu tutakumbana nayo sana tena sana, tutakumbana nayo. Hili andiko ni la muhimu la Waefeso ambalo linakuonyesha nini? Ya kwamba sisi tumeketishwa katika ulimwengu wa roho, katika maulimwengu, katika viwanja vya ulimwengu wa roho tumeketishwa kuwa wafalme pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo ni andiko ambalo linakupa muhimizo ya kwamba wewe sio mtu duni ndani ya Yesu Kristo. Siye mtu duni. Hakuna beria ya kumwendea Baba. Hakuna beria ya kufanya kazi ya Mungu na kutaka kufanya kile ambacho Mungu ameruhusu kifanyike, lazima kitaonekana. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakwambia sasa, tuangalie umuhimu wa kuingia katika vilindi vya ulimwengu wa roho. Kwenye ukurasa wa 7, peji ya 7, tunasema kwamba kama vile ilivyokuwa kwa Mtume Petro, vivyo hivyo kwetu sisi manabii na wainjilisti wavunaji wa karne hii yenye kizazi kisichoeleweka. Ukisoma katika Mathayo 11 mstari wa 16 hadi 17, Yesu anazungumza na watu wakati wake ule, anawaambia mimi nashangaa na watu wa kizazi hiki. Wanafananishwa na watoto ambao wanaenda sokoni, wanapigiwa ngoma na filimbi, hawachezi. Yohana alikuja hali hanywi, mkasema ana mapepo. Mimi nakuja na kunywa, mnasema kwamba mimi ni mlevi. Na watu wengi ambao wamejificha makanisani wanakunywa, wanatumia hilo andiko, wanakunywa vileo, wanalitumia, wanasema kwamba Yesu alikuwa mlevi. No, lilikuwa ni shitaka la Mafarisayo walivyokuwa wanamshtaki. Yesu hakulewa na hakulewesha hata siku moja, na asingefanya hivyo kwa kanuni ya kirabi, maana alikuwa rabi. Kwa kanuni ya kimasihi, maana alikuwa masihi, asingefanya hivyo. Na wale wanaokudanganya kwamba Yesu Kristo alitengeneza divai, mvinyo, kwenye muujiza wake wa kwanza ilikuwa ni divai ya chachu, wanakupotosha mno tena sana. Kulikuwa aina kama 11 hivi za divai, na kwenye divai zilizonyweshwa kwenye kipindi kile cha harusi kulikuwa divai maalum, rush, ilikuwa inaitwa rush. Hiyo ilikuwa kama vile asali, ilikuwa ya bei sana. Ndio maana kwenye harusi ile walitindikiwa, maana ilikuwa ya bei, tena inatumiwa kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo walikuwa wanaitumia kwa wivu, wanapana kwa wivu isiishe haraka. Sasa ya pili iliyopana tena inakuwa tamu. Sasa wanasema nini? Watu huwa wanapana ya kwanza nzuri, ya mwisho inakuwa dhaifu, lakini wewe unapana bado ile nzuri tu. Ilikuwa sio intoxic ya kulewesha. Kwa hiyo kama utalewa leo unavyotaka, leo unavyotaka tu kunywa kileo unavyotaka, lakini hakuna andiko ambalo linakusupport andiko. Na usidanganye kwamba Yesu Kristo alitengeneza muujiza huo aliwapa watu kileo, hakulewesha. Maana kulikuwa kanuni za kirabi, kulikuwa kanuni za kimasihi. Na Yesu alikuwa masihi, alikuwa rabi. Tena sio rabi tu, raboni, yaani mwalimu wa walimu. Asingewapa watu kileo, asingefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo walimshitaki, ilikuwa ni shtaka kama tusi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tunasema nini? Umuhimu wa kuingia humo katika vilindi, tunapata nguvu hai za utukufu wa Mungu. Ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 29 hadi 35a, utaona Mtumishi wa Mungu Moses ameenda mlimani, ameenda mlimani. Kama tukianza kuchamba hiyo maandiko ya sura ile ya 24, 25, alienda mlimani akafanya siku 6 hajaingia ndani ya wingu. Siku ya 7 sasa Mungu akamuita katika wingu, akaingia katika wingu. Maana ametoka kule kwake nyumbani, amekuja amejiandaa kuja kufika mlimani. Siku hizi zingine ni za maandalizi ya kusubiri muda wa Mungu kujifunua katika wingu ili amuingize katika wingu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba huduma ya kuomba Mungu, ya kuingia katika ulimwengu wa roho, inaomba discipline. Inaomba discipline. Katika kila unachokifanya lazima discipline. Katika kila tunachokifanya discipline iwepo. Hauwezi kusema kwamba hakuna vya discipline kwa cholo mimi no roho hao omujimba. Maandiko wa Korinto, Paulo anasema kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Au ukipiga utaratibu tu tunaanza kuweka mashaka. Mungu hayupo hapo. Ni roho ya vurugu. Lakini roho ya Mungu lazima discipline. Ni lazima. Tena sio ya kusukumwa, hapana. Roho aliyomo ndani ndio ambaye anakuambia kwamba no, simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, tunasema umuhimu mwingine, tunapata maono kamili ya kuliponya kanisa. Kanisa la leo linahitaji watu ambao Mungu anawafunulia maono kutoka kwenye kiti cha enzi ambaye yatakuja kuliponya kanisa, kwa sababu kanisa la karne ya leo limesongwa na shida nyingi sana. Kama jinsi ambavyo nimewahi kusema, tuna watu ndani ya makanisa ambao hajashikwa ungoni huko nje, lakini kupitia simu aliyo nayo mkononi hapatani na Mungu. Kwa vyovyote vile hapatani na Mungu. Ndani ya simu mna mambo mengi ambayo yamemfanya Mungu amuone kinya. Lakini huyo mtu kila mara nimeitwa nienda, hebu chukua simu kidogo, utaenda kumkuta yuko chumbani, ni shida ila halali, anaangalia simu. Ni kipindi cha kuomba, nataka kwenda kuomba, anaenda kuomba. Tubu, hajaondoa ile fikra, mawazo bado yamelemewa na ule mzigo. Anatoka kwenye maombi tena anakuja kuingia kwenye zile picha, na madhara ya hizo picha ndizo hizi ambazo mko mnaona. Badala ya mabinti zetu ambao tumekuja nao nyumbani kujipanga, wasome, waingie kwenye stage za kupata kazi serikalini, wanaingia wote kwenye makampuni na kusema naanza achiwate ikale familia. Problem iko hapa, na familia nyingi hazioni hicho kitu. Wale wanashile mutumi au kampuni hey wangi pale to faranga o winga makala mwenji mimi nishimo yenga ngabala nalo kola iwanja Lubumbashi na nalo ila mana wa China wa masomo ale mosomena Kinshasa.
Speak louder.
Hiyo yote ni vitu vinavyofanana na majani ambao vitanyauka. Vitanyauka. Ndio utaangalia katika makanisa yetu mengi tuna asilimia kubwa ya watumishi wa vijana ambao hapa na hapa amerelezwa, hapa na hapa mimba, hapa na hapa ameoa bila mpangilio. Na ndoa ni agano, na hao ambao wanavunja agano, hawasimamii agano, wanakuja kumwomba Mungu, Mungu wa maagano na neema. Hatuwezi kupata majibu, bado tutapata kizuizi, tutapata kizuizi, hatuwezi kwenda. Sio kama inaeleweka? Ya. Haujashikwa ungoni, lakini unaingia katika mambo mabaya. Hizo picha zimekufanya uweseke. Nataka kuolewa. Ulikuwa kwenye college, leo hii unasema baba, mwaka huu sisomi, nitatumika tu kazi, niache nimewasaidia na nani nataka niolewe.
Uolewe. Mimi napanga kichwani mwangu usome kwanza. Niolewe. Problem imekuja kwenye simu. Picha nazoziona zimechenga mind. Na hapo tutakuwa na shida kubwa sana kijamii kwa miaka baada ya mitano hapo mbeleni. Wote hao wazee wa umri zaidi yangu watakaa katika hali ya kutokufanya kazi, na wewe haukusoma, hautaweza kufanya kazi za kwenye kampuni kusimama masaa 10 masaa 8 kwa miaka 40 unafanya hizo kazi, hautaweza. Na uko katika kwenye nyumba ya kurenti ni tofauti na Afrika. Afrika unaweza kumwambia mwenye nyumba, samahani, mwezi huu sijapata hela, ninajipanga vizuri. Anasema basi utaangalia mwakani. Lakini huku sivyo. Labda huku kwenu ni afadhali, lakini sisi kule tuliko, polisi anaita, mizigo inaondolewa nje. Hakuangalii sura, hakuangalii miguu, ondoa. Kwa hiyo kama hatujipangi vizuri kwa hili jambo, wengi wetu baada ya miaka 7 hapo mbeleni watakuwa ni watu wa barabarani. Natakiwa tuwe na akili sana katika hili jambo. Kataa hizo picha, zikatae. Ishi maisha ya kuweka malengo, na uwe na malengo ya kumpa Mungu utukufu, uwe na malengo ya kusaidia jamii yako, uwe na maisha ambayo umesimama ndani ya malengo. Cha kwanza, Mungu apate utukufu katika hayo malengo maisha yako. Na utakapomuomba lazima Mungu atafanya, kwa sababu katika malengo umemweka yeye kwa kwanza. Nadhani sijui nitumie lugha gani upate kunielewa vizuri. Hayo ni mambo ambayo ni ya muhimu, unatakiwa kuelewa. Kanisa la wakati huu linatakiwa sana watu wasimame kwa bidii, kwa juhudi kuonya, kwa sababu watu wengi wameanguka. Ni watumishi ndani ya kanisa wameanguka. Kuna watumishi ambao wanaacha ndoa zao, anachukua mke mwingine, lakini huyu anapenda kuwa kiongozi wa chumba cha maombi. Anapenda awe reverend, anapenda awe bishop, anapenda kesho aitwe ni apostle, lakini amevunja agano la ndoa. Na Malaki anasema kwamba sipendi mtu wa kumfanyia hiana mke wa ujana wake, sipendi. Kwa hiyo hapo hakuna pendekezo kwamba Mungu mimi ninafikia hili jambo liangalie, hakuna kitu kama hicho. Katika zile kanuni za maagano, agano la ndoa linaangaliwa na Mungu peke yake. Na ukiambiwa hivi unasema ule bwana atoa bikecha ile kabisa. Kama utachukia chukia, lakini niseme kile ambacho ni ukweli wa Mungu, labda utakuponya. Na unajua tatizo lililopo ni kwamba wewe huyo ambaye una matatizo katika maagano, ukisimama ukiombea watu kuwawekea mikono, watapokea ile roho ya kuvunja maagano. Na ndio maana unakuta katika makanisa kuna watu ambao hawana discipline. Ile swali la jana, kuna watu wanaguswa kwenye vichwa na watu ambao wamevunja maagano. Huyu mtu ambaye anaombewa ameguswa, anapokea vitu vya kuvunja maagano, na yeye ataanza kuishi maisha ya kutokuwa na discipline. Hawezi kuwa na heshima. Akipanga la kwake anasema inalopatana na Mungu nile wabini no inongena abuchiwa byane byane shakuchiwete bana. No, hakuna kitu kama hicho. Uwe wa kabila gani, sote tukiitwa tunaingizwa wote kwenye mkondo wa utakatifu. Wote. Wote. Hakuna neema inayokuambia kwamba ufanye dhambi, haipo. Haipo. Na kama haipo, nipe andiko. Nitakupa zawadi. Nitanunua mbuzi nikuachie na niache ualimu. Leo hii nitanunua mbuzi nikupe na nimeamua Bwana, nimepotoka, nimeacha hii kazi. Hakuna neema inayoruhusu kama kwamba ili nane neema ya ne yane. Taeleo. Neema ya ruhusu obenibo etibube. No, nishie. Kuna neema, kuna aina na viwango vya neema, lakini zote hizo zinatuleta katika kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kuelewa, uelewe na ulifanyie kazi, uelewe na ulifanyie kazi.
Kwa hiyo tunakubaliwa wanamemba wa baraza la mbinguni. Ukisoma katika maandiko ya Yeremia sura 23 mstari wa 22, Yeremia anaonyeshwa na Mungu watu waliokuwa wanatabiri kwa wakati wake. Mungu anasema kwamba hawa watu wanatabiri lakini hawakuingia katika baraza langu. Kwa hiyo tunapoingia katika ulimwengu wa roho, tunaingia hadi kwenye enzi ya Bwana, na Mungu akakubali, tunafanywa wanabaraza wa enzi ya Mungu. Na watu ambao wanafanywa wanabaraza wa enzi ya Mungu ndio hao watu ambao utakuta kila mara katika maisha malaika anawatembelea. Kila mara malaika wanawatembelea. Kila mara. Pale nyumbani kwetu tulikuwa na mzee, mara nyingi unaona anatoka. Mzee unatoka wapi? Anatoka kusindikiza wageni wameondoka. Mzee, hapa nilipokuona hivi ulikuwa na wageni. Nilikuwa na wageni. Watu mpaka leo ninavyosema, kuna watu kati yetu ambao mpaka leo wanatembelewa na malaika. Wanatembelewa na malaika. Inatokana na nini? Kukubaliwa katika baraza la mbinguni. Na hatukubaliwi kwa sababu tumemwamini Yesu tu. Hapana. Tunakubaliwa kwa sababu ya jinsi ambavyo tumejiseti, tumejipanga katika nidhamu ya kiroho. Watu wengine hawapendi kusamehe. Kuna watu wengine ni watumishi, ndoa zinaharibika kwa sababu hawapendi kusamehe mwanamke. Mimi hata kama ni mchungaji, mwanamke hawezi kunifanyia dharau. Andiko gani umelipata hili? Andiko gani? Sisi dhambi zetu aina gani ambazo Yesu amezisamehe msalabani? Alafu wewe unashindwa kumsamea mwenzi. Na unaenda mbele za Mungu unasema kwamba Mungu, mimi nakuja kwako hata kama wengine wanaweza kusamehe lakini mimi wewe nisikilize tu. Mungu Jehova, naamini kuna aina za miungu. Maana unaendea Mungu, si Mungu Jehova. Hauwezi ukamkaribia na uchafu huo. Maana aliyeanzisha ndoa ni nani? Ni nani? Na akaweka kanuni ya agano. Kwa hiyo ukivunja msamaha hauwezi kumwendea Mungu kwamba mimi Mungu huyu mme naachana naye kwa sababu ya hili kosa siwezi kuvumilia, naja kwako tuanze kazi na wewe. Naweka mashaka. Naweka sana mashaka. Kwa hiyo kuna mambo bei ambao hawa watu wanaoingia huko wanailipa. Tuangalie bei. Bei ya kwanza, utakatifu. Utakatifu. Ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 9, utakatifu ambao alikuwa nao Yusufu pale Misri ulimgharimu jela. Na kutoka jela akaenda wapi? Ikulu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Ninajua nchi nzuri huko Mungu alifanya nyumba na makao kwetu, natamani kufika mbinguni kao la malaika mbinguni, mbinguni vyote vinamulika mbinguni. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake. Kwa neema yake kubwa nitafika kwake Mungu. Bwana Yesu atanipa taji nzuri ya uzima. Mbinguni, mbinguni pao la malaika mbinguni. Haleluya, vyote vinamulika mbinguni, kweli mbinguni Mungu atualika tukusanyane mbinguni Kwake mbinguni. 48, 42. Kaona na malaika mbinguni, vyote vinamulika mbinguni, mbinguni Mungu. Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake mbinguni, mbinguni, mbinguni kaona na malaika mbinguni, kweli mbinguni vyote vinamulika mbinguni, kweli mbinguni Mungu atualika tukusanyane mbinguni kwake mbinguni, mbinguni, mbinguni kaona na malaika mbinguni, mbinguni vyote vinamulika mbinguni, mbinguni Mungu watu, Mungu atualika tukusanyane. Hallelujah, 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 hallelujah. Nazungumzia gharama tunayotakiwa kulipa katika kuingia kwenye viwanja vya vilindi vya ulimwengu wa roho. Kuna gharama. Gharama ya kwanza ni utakatifu wenye gharama. Kuna tabaka tatu za utakatifu. Tabaka ya kwanza ya utakatifu, ukienda katika maandiko ya kitabu cha Wakorintho waraka wa kwanza sura ya kwanza, Paulo anaandikia Wakorintho watakatifu, watu wa Korinto watakatifu. Soma katika mstari. Sio kama naeleweka vizuri. Unanielewa? Msomaji yeyote wa Biblia unielewe hapa. Nachambua hizi tabaka kwa haraka. Ukija kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza, Paulo anaandikia watakatifu wa Korinto. Lakini unakuja katika sura ya tatu, Paulo anawaambia nini watu wa mwilini? Kwa hiyo anawapa maziwa tu. Kwa hiyo tabaka ya kwanza ya utakatifu ni kuitwa mtakatifu kwa sababu wewe ni mtu wa dhehebu fulani. Na mle unaweza kuwa na cheo usiwe na cheo, lakini umo ni mtakatifu. Lakini ukiangaliwa kiroho unaonekana si mtu wa rohoni, ni mtu wa mwilini. Sijui kama unanielewa. Na hawa ndio watakatifu ambao wengi ni wauaji. Naweza nikataja orodha ya watakatifu ambao wanaua mpaka leo. Hiyo ni tabaka ya kwanza. Na hiyo inatudanganya sana. Lakini ya kidhehebu. Paulo anaandika katika waraka wa kwanza sura ya kwanza kwa watakatifu wa Korinto. Sura ya tatu, nini ni watu wa mwilini. Wamekuwaje watu wa mwilini tena watakatifu? Ni watu walioitwa katika kundi la walioamini. Lakini ndani hawako spiritually. Na hiki ndicho ambacho kinasumbua kanisa la Kristo. Kudistinguish, kutenganisha haya mambo inakuwa ni shida. Na hata nyakati za kupana huduma ndani ya kanisa, na kama hatujiangalii hii, tunawapa watu wengi ambao hawakubaliwi na Mungu kuingia katika renji ya tatu, watu ambao ni wa renji ya kwanza. Na wakiingia kwenye renji hii ya tatu ya utumishi wanavuruga kanisa. Unakuta wanaovuruga kanisa tena ni watumishi. Sasa iweje wanani washauri kanisa na wanaoharibu ni wa renji ambayo inatakiwa ni kushauri. Kwa hiyo hapa huu ni utakatifu wa kuitwa kwa sababu wewe uko katika kundi la walioamini, lakini ndani ni mtu wa mwilini. Aina ya pili ni utakatifu kwa sababu ulikuja kanisani ukapiga magoti na muamini Yesu Kristo, na una tabia zinazofanana na watu waliookoka. Ukionekana miongoni mwa watu wanaotoa, unatoa vizuri. Ukionekana miongoni mwa watu ambao wateti, hauteti. Lakini ndani hauna nafasi ya kuomba Mungu, hauna nafasi ya kusoma neno. Hiyo ni range ya pili.
Yuko kanisani, alimpokea Yesu Kristo, lakini hajawahi kushika Biblia kusoma na kuomba. Siwezi. Akisubutu tu anaona usingizi unakuja na lala. Kwa sababu kuna tatizo kati yake na mambo ya rohoni. Lazima usingizi uje. Hiyo ni renji ya pili. Renji ya tatu ni utakatifu ambao Waebrania Waswahili wana utafasiri kutoka kwa Kiebrania, waliowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Watu walikuja kwa Yesu, Yesu akawachukua ninyi na waweka duniani kwa sababu ya matumizi ya Baba yangu. Tukitaka kufanya chochote duniani tunatumia nini? Kwa sababu walivyokuja kwa Yesu wanamuishia Yesu Kristo. Hiyo ni range ya tatu. Na hawa ni watu ambao hata kija kitu gani cha hatari wanasema kwamba ni hatari, mimi naenda. Ili nimpe Mungu tukufu, nitaenda, siogopa. Na hiyo renji ndiyo renji ngumu sana. Ndiyo renji ngumu sana ambayo mwenzetu huyu alipitia. Yusufu. Yusufu alipitia hii. Mke wa Potifa anamshika, anasema nifanyeje upumbavu huu? Nikosee nani? Potifa. Alisema nikosee Potifa. Alijuaje kwamba anaweza kumkosea Mungu? Tangu alivyotoka kwao katika ibada alikuwa anajua ana agano na Mungu, na chochote cha ubaya hawezi kukiingiza kiinteract kiweze kuweka kibambazi na Mungu wake, hawezi. Kwa hiyo akakubali, akaenda jela, na kutoka jela ikulu. Kwa hiyo hii ni gharama. Gharama ya pili, kujitenga kwa ajili ya Mungu. Kujitenga kwa ajili ya Mungu ni kuchukua muda wa kuwa unakaa peke yako kwa ajili ya kuomba Mungu. Unakaa kimya, unasoma neno na kuomba, neno na kuomba. Hata umetoka kazini umechoka. Petro alikuwa amechoka siku ile, lakini Yesu alipotamka akasema kwa neno lako nafanya. Hata umetoka kampuni umechoka, unaenda bafuni, unatoka bafuni, neno maombi, neno maombi, na masaa umeyapanga. Na huo utaratibu ndio unaofanya chumba chako kiwe chumba cha madhabahu ya Mungu, kwa sababu kuna ibada la muda uliopangiliwa. Ikifika saa fulani unaingia kwenye magoti na kusoma neno. Ikifika saa fulani unaingia kwenye magoti. Mbingu zinaachia malaika wanaoitwa Zoe, wa renji ile kubwa ya enzi, ndio wanaokuja pale. Naona. Na kama nilivyosema jana, nadhani nikisema kwamba hawa malaika huwa ni wakali sana, huwa wapendi usumbufu. Kwa hiyo cha pili ni kujitenga. Kujitenga huwa ni uthibitisho ya kuwa wewe uko tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya kumkaribia Mungu. Na Mungu akiona unaingia kwenye renji ya kuacha kila kitu kwa ajili yako, kuna mambo ambayo anaanza kufanya kwa ajili yako. Lakini sisi tunashindwa kujitenga kwa sababu ya tunapenda distraction sana. Tunapenda sana distraction. Na hata kwenye ibada zetu unaweza kuangalia siku ya Jumapili, ibada linaanza na saa 4, lakini kuna mtu nyumbani kwake bado ndo anaangalia TV. Niele mushikana changami sawa ya kutumba bwana. Na huko nibo hali tele byange ni kamanyola. No ina ayo kanisa. Mchungaji apike ni simone changa uzi ne msausha ngo byange nanga baita bile. Na muda unaenda wenzao wanaanza ibada. Distraction. Mwingine akija kazini ni chumbani Facebook. Mwingine anaingia, mimi naangalia kwanza Barcelona wana mpira leo. Distraction. Mama zetu wao wanaingia Facebook, wanaingia Temu, wanaanza kuangalia aina za nguo. Distraction. Huu ni muda wa kuomba. Tutaomba tu, haina shida. Ngoja niache nimemaliza hili nalo. Distraction. Sasa ni muhimu katika maisha kujua ni kipi cha muhimu na ni kipi cha lazima.
Anza kile cha lazima, cha muhimu ukifanye baadaye. Lakini mara nyingi sisi watu tunachukua cha muhimu tunafanya, cha lazima tunaacha, ndio tunaharibikiwa. Kwa hiyo unatakiwa akili zako zifikie kujua kipi cha muhimu, kipi cha lazima. Kwa mfano wewe unataka kufanya jambo, jaribu kupanga kipi cha muhimu, kipi cha lazima. Ni muhimu sana. Distraction ni nzuri, lakini sio nzuri kwa kila wakati. Ndio maana ukija katika Timotheo wa kwanza, Paulo anamwambia Timotheo sura ya 4 mstari wa 17, anasema kwamba mazoezi ni mazuri ya mwili, lakini mazoezi ya roho ni mazuri kwa sababu ya utauwa na kwa maisha yajayo baadaye. Kwa hiyo unaona distraction ni nzuri, lakini sio ya lazima. Sio ya lazima. Yasikusababishe wewe kutokuwa na muda wa kujitenga kwa ajili ya Mungu. Jaribu kufanya orere ya siku, uwe na muda wa kujitenga. Na huo muda patana na Mungu, kwamba Mungu, kwa ajili ya utukufu wako, muda huu nitakuwepo magotini hapa kusema na wewe, nikisoma neno na kusikiliza. Na Mungu akiona unafanya hivyo kila siku, anaangalia nia yako ni nini, ni nini unachokitaka, anaangalia moyoni kuna nia gani. Mungu anaanza kubadilisha mambo kwa ajili yako. Hii ni gharama ya pili. Gharama ya tatu, kungojea mbele za Mungu. Kama nilivyokuwa nimetoa andiko, ukija katika maandiko ya Kutoka 24:13, Musa alipoenda mlimani alikaa siku 6 hajaingia ndani ya wingu, na kumlazimisha Mungu, alisubiri wakati. Ilipofika siku ya saba, Mungu akaja katika wingu akamwita Musa, akaanza kusema na Musa kwa muda wa siku 40. Kwa hiyo ukianza kwenda katika viwango hivyo, unatakiwa ujue kwamba utalipa gharama ya kujua kungojea. Kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa unaomba, uko kimya unaomba, umejipanga, mawazo yako umeyakusanya vizuri, unaomba, lakini unaona katika ulimwengu hakuna chochote, ulimwengu wa roho. Unakaa kimya, unaanza nyimbo taratibu na kusoma neno, nyimbo za chorus taratibu na kusoma neno na kukusanya mawazo yako pamoja. Unasikia wakati ambapo sauti inaanza kukwambia anza sasa kuomba, unaingia tena kuomba. Sio eti leo naona Bwana hajasema na wala halo naye nitakuja kuomba siku nyingine. Mbingu huwa hazipendi vitu kama hivyo. Wanakwambia huo ni mchezo, nao hawataki mchezo. Ukitaka kupangana na Mungu katika mambo haya, uwe serious, uwe serious. Wafaransa wanasema uwe serious, uwe mtu ambao unajua kusimamia mipango ya mambo yako. Kwa hiyo hizi ni gharama ambazo unatakiwa kulipa. Gharama ya mwisho unatakiwa kuiandika, sikuwa nimeiandika, ya nne ni imani. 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 Imani lenye msimamo. Imani lenye msimamo. Imani lenye msimamo ni gharama nyingine. Mungu alipomwambia Ibrahimu, toka katika taifa, katika kabila, katika jamaa, Ibrahimu akakubali. Mungu alikuja kumfanya Ibrahimu kule mbeleni kuwa taifa kwa sababu alisimama kwenye imani yenye msimamo. Na mara nyingi katika maisha yetu ya wokovu tuna imani, lakini mara nyingi hatuna misimamo. Hatuna misimamo. Unatakiwa uwe na msimamo. Na katika msimamo wako wewe umejiwekea mambo ambayo hauwezi ukafanya, ile ambayo Waingereza wanaita statement. Unatakiwa kuwa na mambo ambayo wewe umesema hili mimi sitofanya, siwezi hili kufanya. Na ndivyo walivyo Wayahudi, wanafanyaga statement, na akisema kwamba hili katika statement yangu ni miongoni mwa mambo ambayo siwezi kufanya, Anakuambia kama ni kuua ua, niko tayari. Unaona? Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu, tunatakiwa kulipa gharama ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kidogo. Nataka kusema.